Ufite ubukwe cyangwa ibindi birori muri rusange, wihangayika no kubura aho ucumbika, ntucikwe n'aya mahirwe. Tugufitiye inzu nziza y'ibyumba bitatu byo kuryamamo ndetse n'ibyumba bitatu byagenewe amasuku. Iyi nzu kuyikodesha ni nk'ubuntu kuko ibiciro byayo bishimishije. Mwadusanga i Kanombe ku 15 ku muhanda wa KK 78 hafi y'ishuri rya King David Academy. Waduhamagara kuri nimero zikurikira: +250 788601200, cyangwa se waduhamagara +15157451262. Diaspora, iminsi mumaze muhendwa irahagije, nimutugane mubashe kubona ibyishimo murara mu nzu igezweho ndetse itanga ibyishimo. Radio Umurage.
Muko ku MONUSCO mnakuwa kufanya hapa?
Hapa tunakuya pana malalamiko yetu juu ya batu yetu wenye balikia kuuia munyumba na kuiba vitu vyenye vilikuwa munyumba vyote juu ya kuiba. Bakomando tunabakatala mu mwingine kutoka leo batoke na generali wabo abebe bale bamwizi juu hatuko baadui benye batakuwa na kia kuua munyumba sa maimba. Tunakatala generali Muhima atoke aende na komando zake.
Waliua watu wangapi?
Baliua batu batano na wengine bakubapiga mo masasi.
Na kama kuna suluhisho
Na kama kuna solution batuambie shepeke twende wala tuchichunge shepeke.
Twende. Solution mnaomba kwa nani sasa?
Tunalomba kwa bakubwa wote na gouvernement ichangalie, itupatie njia na
Ataka balikia na balikia tuchunga bakukia chunga manyama.
itupatie ordre ya kila kitu yote.
Nini ambayo mnaomba kwa MONUSCO?
Tunalomba ku MONUSCO itufanyie na ulinzi na itusaidie, itufanyie intervention.
Merci.
Bafanteria hapo. Kama sio vile na sisi tunatoka tunaenda. Na sisi population tunasumbuka hapa. Adui yako sio adui hapa aliko kunyumba. Adui biko kumapori. Na sisi tunasema batoke baende.
Hiyo ni kweli kabisa. Ilikuwa juzi siku ya nne saa za jioni, pande za saa 3 za jioni, mwanajeshi ndiye aliingilia hao vijana akawafyatulia risasi na kuwaua wawili, wakafariki, wengine wawili ambao wanalazwa hospitalini, na mwanajeshi mmoja ambaye amejaribu kukataza mwenzake, naye pia akapigwa risasi. Hiyo ndiyo habari kabisa. Aliingia katika nyumba ya vijana hao kwa sababu ni wajirani. Hakukuwa na silaha, akawazungumza, akawaambia watie nyimbo ndani ya redio ama muziki ambayo yeye anatamani, hapana ile alikuta ikiimba ndani ya redio, kwa sababu hawakupenda. Nao wakamwambia, namna gani wewe unakuja nyumbani kwetu na unapenda mpaka tutie music yako ambayo unahitaji, wakati sisi wenye nyumba tunahitaji tusikie hii ambayo tumeweka. Basi ikakuwa kama wanazozana kidogo, wakamwambia basi unaweza karudi nyumbani kwako kalale, saa za usiku zinafika. Akatoka, wakazani anaenda nyumbani kwake kulala, kwa sababu ni jirani wa karibu hapo. Akarudi hapo hapo na silaha akawafyatulia risasi. Walikuwa wamefunga mlango, lakini unaona milango hii ya miti. Basi alikuwa ni jua kama wanaketi, akawafyatulia na masasi katobola mlango na ikawaua. Ndiyo walitoka mbele, walienda kwenye makao makuu ya jeshi hapa ya brigade, wakabeba maiti wakaziachia huko, kisha wakarudi hapa ili sauti zao ziweze kusikilizwa. Wakafika kwenye kambi ya MONUSCO. Hapo nilikuwa nao ili kuweza kufafanua ujumbe wao ambao walipenda ufike kwa hizi ngazi za kimataifa. Ndio maana mlitukuta hapo, walijaribu kupana ujumbe wao, na walipana ujumbe ya kusema kwamba wanaomba amani, wanaomba amani. Ni siku nyingi watu wanakufa hapa bila kupata haki. Kwa hiyo wanaomba hao wanajeshi ambao wanafanya hii kazi, hii vitendo vibaya, waondoshwe hapa, watoke hapa. Na hiyo sauti kabisa imesikilikana upande ya MONUSCO, kwa sababu nao wenyewe walishaona kama jeshi ambalo limetumwa hapa Minembwe halifanyi kazi kama inavyostahili. Mpaka hivi serikali haijafanya lolote ili kusikiliza sauti za raia. Wanatuambia eti wangali wanazungumza na Jenerali Muhima, wanampatia mstari ya mzuri ambayo atatembelea, lakini hiyo ni kutunyanyasa kabisa. Hiyo hatuwezi tukasikiliza. Tangu wakati wote Muhima atakuwa ngali hapa, tutaendelea kuteseka.
Raia wanaomba hii jeshi, hii brigade yake iondoshwe, watuletee jeshi lingine la Kongo ambalo litaleta utulivu ndani ya raia. Watu wanakufa, hakuna vita, lakini watu wanapigwa masasi kiholela hapa, na hii vita ingeliisha kama jeshi ya lingefanya kazi yake mzuri. Hiyo jana kazi haikutembea vizuri, watu walikuwa na maandamano ya kilio, ilikuwa ni huzuni. Milango ya duka hazikufunguka kwa sababu walikuwa ndani ya maombolezo ya wandugu ambao wamepoteza maisha. Ndio maana kazi haikufanyika vizuri, lakini kazi itaendelea. Ilikuwa ni maandamano ya